Ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifahamu kwa wewe unayehitaji kufanya biashara, ila pia unataka kufungua biashara au unahitaji kuanza kuzalisha aina fulani ya bidhaa ambayo unahitaji uingize sokoni na uweze kuuza au kuwauzia wateja wengi zaidi. Vitu ambavyo unatakiwa ufahamu ni kama ifuatavyo. Kwenye uchaguzi wa bidhaa, ila pia eneo gani unaenda kudistribute au unaenda kuwauzia hiyo bidhaa yako, na ni watu wa rika gani ambao wanahitajika kuitumia hiyo bidhaa yako au kuihitaji hiyo bidhaa ya kwako. Ukishaweza kutambua hilo, hatua inayofuata ni aina ya jina ambalo unaenda kuipatia hiyo bidhaa yako. Kwenye uchaguzi wa majina, ukiwa kama unahitaji bidhaa yako iwafikie watu wengi zaidi au walengwa wengi zaidi, basi inahitaji uchague jina ambalo halitobezi upande wowote. Hilo jina pia lisiwe limebezi kwenye kabila fulani, lisiwe limebezi kwenye dini fulani, na lisiwe limebezi kwenye watu wa rika fulani. Jina liwe unique na jina liwe pengine halina maana, ndiyo litaweza kufikisha hiyo bidhaa yako kwa sehemu yoyote na kwa walengwa wowote ambao watakuwa wanahitaji hiyo bidhaa yako bila ubaguzi. So hivyo basi, hicho ni kitu ambacho inatakiwa ukizingatie kwa 78% kwa sababu wengi wao huferi na kujiita majina ya kwao kwenye bidhaa. Hivyo basi hiyo bidhaa sometimes kuna walengwa unawakosa kwa sababu tu umeiita jina la kwako. Ukiwa unataka bidhaa iwafikie wengi, basi weka jina ambalo halitokuwa na ambiguous, jina ambalo litakuwa linawafurahisha watu wengi ila halitoleta matabaka kwa wahusika yoyote yule. Hiyo itakufanya bidhaa yako iweze kufikiwa na kila mtu. Ila kitu cha pili, sehemu gani unaenda kuzalishia na sehemu gani itapatikana hiyo bidhaa. Kwa wewe mfanyabiashara ambaye unahitaji uanze kuzalisha bidhaa fulani au kudistribute bidhaa fulani, basi chagua sehemu sahihi ambayo itakuwa ni point ambayo wengi wanaohitaji bidhaa yako wataipata kwa urahisi zaidi, na pia penginepo hata miundombinu ya hiyo sehemu basi iwe miundombinu mizuri ambayo itakuwa ni rahisi kufikika kwa wateja ambao umewalenga. Hivyo vitu vitakufanya wewe uweze kufikisha malengo yale ambayo umetarajia kuyafika. Ila kuna vitu vingi sana vya kuzingatia kuhusiana na upande wa biashara, na hivi nimeanza vya muhimu zaidi ambavyo unahitaji uvizingatie katika kufungua biashara au kuanzisha kuzalisha aina fulani ya bidhaa. Hivi vitu inahitaji sana uvizingatie kwa sababu ndo vitu ambavyo tunasema ni key ambavyo vinaweza kufanya ufail au ufaulu. Kwa leo hii naomba tuishie hapa, lakini nikukumbushe kwamba uweze kusubscribe channel yetu Marafiki Station kwa sababu ndio channel ambayo inaweza ikawa inakufundisha vitu kama hivi, ila pia inaweza ikawa inakufungulia milango ya wewe kufanikiwa kutoka sehemu moja ama kwenda sehemu nyingine. Hivyo basi cha kufanya, subscribe channel yetu ya Marafiki Station na kisha share watu wengine pia waweze kuona na waweze kujifunza kwamba hili ndo chimbo sahihi la kujifunza vitu muhimu zaidi. See you next time. Bye.